Bwana, kwa taarifa tu, Kafulila tunaye hapa mheshimiwa.
Bwana Kafulila
Yuko hapa.
Tunaye hapa ndugu yetu na atateta nasi muda si mwingi.
na ndio. Aha.
Karibu sana mheshimiwa.
Ndio.
Shukrani sana.
Ndio, mheshimiwa ana jambo kidogo.
Karibu sana. Na ana jambo hapa, jambo na Watanzania.
Na Watanzania azungumze nao kidogo.
Naam, vizuri kabisa katika sekta nyeti ambayo yeye anadhamana nayo.
Basi nyeti ya ndio, basi tutamsikia.
Na ile sekta bwana, unajua mimi Kafulila tunafahamiana siku nyingi, alikuwa na umbo kama langu, inaelekea ile sekta nzuri.
Ndio.
Nzuri.
Bana, unajua umri unaenda.
Umri nao unaenda bwana.
Unajua kuna wakati mwingine mwili unakuja wenyewe tu.
Umri tu.
Wenyewe tunataka ukiukataa.
Wenyewe. Unajua umri kadiri unavyokwenda. Leo tunavyozungumza leo ni kati kati ya mwezi wa 8.
Leo
Yaani tumebaki wiki mbili kuingia mwezi wa 9.
sisi
Baada ya mwezi wa 9 tunaingia wa 10, 11, 12, 2024 imeisha 25.
bwana
Usitegemee kwamba Zembwela au Ndimu wa 2024 atakuwa 25.
atakuwa yule yule. Mheshimiwa Kafulila, karibu sana.
Na kama ulikuwa ufahamu, watu wengi wanafahamu,
Ndio.
Ndio.
wanamfahamu David Kafulila kama mwanasiasa machachari.
Ndio.
Lakini David Kafulila amekuwa nje ya ulingo wa siasa muda kidogo.
Ndio.
Ni mtendaji katika serikali na wote tunafahamu jinsi ambavyo serikali hii imesema kwamba sekta binafsi ndio kiungo kikuu cha uchumi. Sasa jinsi gani sekta binafsi inafanya kazi na serikali, sasa Kafulila ndio yuko katikati pale. Yeye ndio yeye bwana Kafulila, kama ulikuwa hujui, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi.
Ndio. Kwa hiyo ule umachachari hapo hautakiwi.
Sasa najua wengi mnasikia PPP, PPP, public private partnership.
Naam.
Sasa kuna mambo mengi inabidi yarekebishwe, yafanywe, yaratibiwe kusudi kuwe na harmony kati ya private and public sector, uchumi sasa uanze kutiririka kwa kasi.
Na
Sasa Kafulila kakabidhiwe ile shughuli ile.
kutiri
Yupo pale katikati.
Na sasa Kafulila ana kazi kubwa ya kutueleza.
kule kule.
Maana kwa moja kati ya changamoto kubwa chumvi, kama mlikuwa mjui, sheria zetu bado hazijakaa vizuri.
Zina kinzani.
Hazikutani sehemu, kwa hiyo mambo yanakuwa hayaendi. Miradi vitu vinashindwa kutengeneza kwa sababu tunakuja vipi kushirikiana kama sheria hazijakaa vizuri. Kwa hiyo mambo mengi yanakuwa yanakwama.
Ndio maana hata juzi mama amezungumza kuhusu ule nani wanaenda kubadilisha sheria ili hata kuruhusu watu binafsi kutumia hizi reli.
Kwa hiyo Kafulila atatueleza hapo. Unaona sasa?
Sasa
Unaona sasa?
Unaona?
ili kubadilisha sheria
Tena hapo sio mchezo jue.
Sasa ndio sababu ya msingi baada ya kusikia na
Miundombinu kama ya reli. Leo tunakuja kushare na
na watu binafsi.
watu binafsi, baada ya kusikia hizo taarifa, sisi tukaona taarifa hizi ni muhimu, tumtafute ndugu yetu David Kafulila
hiyo shughuli hiyo.
Ndio.
Ndio bwana.
ambaye yeye ndio analeta mnepo baina ya sekta
Ina sawa
Basi tutamsikia hapa, tutamsikia.
binafsi na serikali. Karibu sana.
Sasa
Shukrani sana.
watu kusikia sasa sauti yako upo bwana.
upo wasalimie.
Mimi nashukuru sana kushiriki kipindi hiki ambacho ni kipindi pendwa sana kwa
Ndio.
Naam.
Watanzania wengi, na umeeleza vizuri sana kwamba ili kujenga uchumi mkubwa
Ndio. Ndio.
Ndio.
kuna umuhimu mkubwa wa kutumia sekta binafsi.
Ndio.
Hakuna nchi ambayo imejengwa kwa kutumia kodi zake na kukopa peke yake.
Ndio, ndio.
Ukitaka kujenga uchumi mkubwa lazima ujenge sehemu kubwa ijengwe na sekta binafsi. Kwenye ubia ni kwamba tunafanya mazingira ambayo sekta binafsi inaweza kafanya kile ambacho kingefanywa na serikali.
Ndio.
Kwenye ubia tunataka kufanya miradi ambayo tunataka kufanya miradi nje ya bajeti, kwamba kama kujenga barabara ya kulipia, tafsiri yake ni kwamba barabara hiyo inakuwa inaendeshwa na sekta binafsi, lakini barabara hiyo ilipaswa ijengwe na serikali. Kwa kutumia ubia, maana yake ni kwamba unaweza ukatekeleza miradi mingi nje ya bajeti yako, nje ya bajeti ya serikali. Sasa hivi kwa mfano tunataka kujenga barabara, tuko kwenye hatua za mwisho za majadiliano baada ya michakato ya manunuzi, kwa maana sisi tunanunua wabia. Ziliomba kampuni 9, baadaye zikachujwa zikabaki 5, zikachujwa zikabaki 3, zikachujwa imebaki 1. Ipo kwenye hatua ya majadiliano kwa ajili ya kujenga barabara ya Kibaha Chalinze, eneo ambalo lina msongamano mkubwa sana wa magari na kwa sababu hiyo imekuwa ikiongeza urefu, ikiongeza muda wa safari. Kwa hiyo sasa kwenye maeneo kama hayo ambayo yana msongamano mkubwa wa magari, yana appetite, yanavutia sekta binafsi kuja kuwekeza. Na kwa nini? Ni kwa sababu inalipa. Maeneo ambayo hayana msongamano hailipi.
Baki tunakwenda kuchajiwa kidogo pale.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunavuta sekta binafsi ifanye miradi ya aina hiyo, iwe kwenye barabara, iwe kwenye reli. Umezungumza vizuri kwamba
Kwenye madaraja.
madaraja, Kama serikali ikijenga barabara hainunui malori na mabasi ya kubeba watu wa mizigo, kwani ikijenga reli lazimike kununua vichwa vya treni na mabehewa? Upo uwezekano.
Tutayazungumza Kafulila pamoja na ile la mradi mkubwa unaoendelea sasa hivi Dar es Salaam hapo wa mwendo kasi.
Tutazungumza Mwendo kasi.
Tumejipanga panga vipi?
Maana tena unaenda kwa kasi kama ilivyo mradi wenyewe.
Mimi nafikiri
Good morning. Habari za asubuhi.